Chuo cha elimu ya biashara CBE Mbeya kinawakaribisha wananchi wote katika matembezi ya hisani kwa lengo la kuchangia ujenzi wa mabweni ya wanafunzi wa kike. Matembezi yatafanyika tarehe 4 mwezi wa 6 2022 kuanzia chuoni katika makutano ya barabara ya Chunya na Karume kuanzia saa 12 asubuhi na kuishia Iganzo katika majengo mapya ya chuo. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera. Vifurushi vya kuchangia ujenzi huo ni VVIP shilingi 100,000, VIP shilingi 50,000, makundi shilingi 80,000 na kawaida ni shilingi 20,000. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756516771 au 0757909012 na 0766145644. Nyote mnakaribishwa.
Tuko hapa viongozi wa dini ya Kiislamu na viongozi wa dini ya Kikristo, kwa pamoja tumekusanyika hapa ili kuweza kulijenga jambo moja ambalo tunaona Mungu anaitendea nchi yetu. Sasa kama ambavyo siku zote viongozi wa dini tumekuwa tukifanya maombi na dua mbalimbali kwa ajili ya nchi yetu. Sasa maombi yetu na dua zetu Mwenyezi Mungu anatenda kwa ajili ya nchi yetu, tukaonelea ni vema basi tuweze kufanya kongamano kubwa la pamoja la viongozi wa dini ili kwa zile neema ambazo Mungu ametoa kwa nchi yetu tuweze kumshukuru na kumuomba zaidi. Nchi yetu ilipitia katika kipindi kigumu sana cha mtihani pale ambapo rais wetu aliyetangulia kabla ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipotutoka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa ni kipindi kizito na kigumu, lakini kwa uweza wa Mwenyezi Mungu akatupa kiongozi ambaye tunaye sasa hivi, Mama Samia Suluhu Hassan. Na toka amechukua nafasi hiyo, toka amepokea kijiti hicho, tumemshuhudia akifanya kazi kwa bidii na kwa juhudi kabisa, huku akiendeleza yale ambayo mtangulizi wake aliyafanya, lakini akija na mengine mapya mazuri kwa ajili ya nchi yetu, na vile vile akisimamia umoja na mshikamano wa nchi yetu katika sura nzuri sana, na kwamba mpaka sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja na kitu ameongoza nchi yetu, lakini kule kutetereka kwa nchi yetu hakuonekani. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, na kama ambavyo vitabu vya dini vinatufundisha wakati wote kuweza kuhadithia na kushukuru neema za Mungu, kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tukaonelea ni lazima tufanye jambo katika kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ameyafanyia nchi yetu na kumuomba aweze kuyaendeleza. Jambo hili litakuwa siku ya Jumanne tarehe 31 katika ukumbi wa Tugimbe, na tunataraji kwamba pale mkusanyiko utakuwa na watu 800 au zaidi ya 800 katika kufanya jambo hilo.
Kwa majina ninaitwa Askofu Profesa Donald Mwanjoka, ni mwenyekiti wa makanisa ya Kipentekoste katika mkoa wa Mbeya. Tuko mahali hapa, tumekuwa na maandalizi ambayo tumeendelea nayo katika jambo kubwa na baraka ambayo tumekaa kama viongozi wa dini katika mkoa wetu wa Mbeya, ambao tumewakilisha wenzetu ambao wapo, lakini tumeendelea na maandalizi haya ili kwamba kwa mambo mawili matatu ya muhimu. Kwanza, kumshukuru Mungu kwa ajili ya amani ya nchi yetu Tanzania, lakini pia kumpongeza rais wetu, mama yetu mpendwa Samia Hassan Suluhu, ambaye Mungu amemweka katika taifa letu, na hata tunaona kazi inapoendelea baada ya kupokea kwa mtangulizi wake, kazi zimekuwa zikienda vizuri, na hata tumeona hata juzi tu mataifa yametambua kazi zake na hata kupewa tuzo ambayo si ya kwake, ni ya taifa letu. Kwa hiyo sasa kama viongozi wa dini katika mkoa huu katika mabaraza yetu, kwa hapa ninapozungumza mabaraza tu mabaraza ya Kipentekosti, ya Kiinjili, ya Roma, Roman Catholics na ndugu zetu Waislamu wa madhehebu yote, tumeunganika kwamba tufanye kitu kimoja kumshukuru Mungu, lakini pia kuiombea nchi yetu amani na iendelee kwa amani na isonge mbele, kama ambavyo rais wetu alisema kwamba kuna slogan ya kusema kazi iendelee.
Nimshukuru Mungu kwa ajili ya fursa ya kipekee ambayo Mungu ametupendelea mkoa wa Mbeya.
Naitwa Nabii na Mtume David Stefano Mpanji. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na mchakato huu sisi kama viongozi wa Mungu mkoa wa Mbeya kupitia viongozi wa Kiislamu mashehe na kupitia viongozi wa dini ya Kikristo kwa maana ya maaskofu, tumeandaa kongamano kubwa la kuiombea serikali yetu, Ya awamu ya sita na kuombea taifa letu la Tanzania, lakini pia na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa ajili ya taifa letu. Taifa hili ni letu sote. Kazi kubwa ya viongozi wa dini ni kuliinua taifa. Sisi kama viongozi wa dini tulikaa tukaona wajibu wetu mkubwa ni kulipeleka taifa mbele za Mungu. Tuliona wazi kwamba tuwe pamoja viongozi wa Kikristo na wa Kiislamu ili tuandae kitu hiki ambacho tutaombea taifa letu na kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kongamano hili litafanyika tarehe 31 siku ya Jumanne. Tunategemea kuwa na watu mbalimbali, lakini kitu kikubwa zaidi ni sala na maombi. Biblia inasema kati ya mambo yote nataka kwanza sala.
Jambo hili ni jema na jambo hili linampendeza Mungu, kwa sababu tunajua nchi yoyote ambayo inamtanguliza Mungu kuwa kiongozi wao, hiyo nchi imebarikiwa. Na hata rais wetu, kwa sababu ya kuona ni muhimu sana au ni busara kwamba tumweke Mungu mbele katika taifa letu na katika mwezi kama huu, ninaona ni jambo la heshima na jambo la shukrani, kwa sababu mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Mkoa, jambo hili ni heshima kwa sababu tunapokutana watu wa madhehebu tofauti tofauti tukaliinua taifa letu mbele za Mungu, maombi ambayo yanafanyika kwa umoja yana nguvu sana mbele za Mungu. Na unapomshukuru Mungu, unampa Mungu nafasi ya kuendelea kufanya mambo makubwa katika taifa lenu. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania yetu inakwenda kuinuka kiuchumi. Tanzania yetu inakwenda kupata heshima mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Na rais wetu kwa sababu hiyo basi tunaamini kabisa hata yeye kwa namna hii atapata upendeleo mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na Tanzania yetu itafanikiwa katika nyanja zote, kiuchumi, kielimu na hata kwa namna yoyote ambayo Mungu atakuwa anaona inafaa kwa ajili yetu.